Nahodha wa Posta FC iliyopanda ligi ya daraja la pili Jack Atito anaelezea mafanikio yao kushiriki ligi ijayo kama changamoto mpya inayowasubiria. Posta walicheza ligi ya tawi la Bungoma kwa msimu mmoja na ile ya kanda ya magharibi vilevile kwa msimu mmoja wakipanda kwa kasi.
Feeling tuna feel poa sana, tuna feel tuko proud. At least town mzima imekuwa inatuangalia na tumefanya kazi safi. Yeah. Season imekuwa ngumu, imekuwa tough. Challenges obvious, mambo na pesa, transport. Sometimes unaweza pata hatuna pesa kabisa, lakini tunashukuru management na Mungu amekuwa anatusaidia, tuna keep vitu zinaendelea kumove. Imekuwa challenging but tumefaulu. Tuko psyched up. Tulianza branch tukikuwa na psych, tumeingia regional tumeipiga. Tunataka tupige season moja Div 2 pia ikiwezekana, na najua tutaweza juu tumecheza friendlies mingi na matimu ziko Div 2 na tumekuwa tunazipiga, so tunaamini, tunajiamini tunaweza, tutapiga season moja kama tumeendelea.
Changamoto ya nauli na gharama za mechi nyumbani na ugenini ndicho kiunzi kinachowasubiria kwa sasa. Aidha, anaelezea kuwa wanayo matumaini ya kufanya vyema endapo serikali ya kaunti ya Bungoma itatimiza ahadi yake iliyotoa kwa wanaspoti.
Tuna struggle sana sana mambo na transportation, hata sometimes finance kidogo. And then tunashukuru tumepata governor Lusaka mwenye anapenda mambo na ball. Tunamuomba tu sana tu support. Kuna kaunti kama Vihiga, Kakamega wanakujanga games, wanakuja na basi za kaunti. So tunaomba hata kama tunaweza patiwa tu timu ziko kwa ligi zipatiwe hata basi zikuwe zinaenda game, itakuwa of great help sana, itakuwa imetusaidia kabisa.
Kutoka meza ya fataki za spoti, mie ni kocha bila timu kwa Bawana.